Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ebana, bondia Anthony Joshua amepokea kipigo cha mbwa koko kutoka kwa Mexicana Andy Ruiz na kupoteza mataji yote ya uzani wa juu wa WBA, WBO na IBF. Mexicana huyo amefanikiwa kumsimamisha Joshua, bingwa wa medali ya dhahabu ya Olimpiki, katika raundi ya 7 na kunyakua ubingwa wa dunia. Andy Ruiz Jr anakuwa bondia wa kwanza kutoka Mexico kutoa ubingwa wa uzani wa juu duniani. Joshua aliyepewa nafasi kubwa ya kumrithi bingwa wa zamani katika uzani huo Muhammad Ali aliangushwa mara 4 kabla ya refa kuingilia kati na kusitisha pigano hilo katika raundi ya 7. Andy Ruiz Jr aliushangaza ulimwengu katika historia ya ndondi na kufanikiwa kushinda mataji ya IBF, WBO na WBA iliyokuwa yakimilikiwa na Joshua. Katika pambano hilo lililovutia wengi katika ukumbi maarufu wa ndondi nchini Marekani, New York Madison Square Garden, Ruiz alionekana yupo vizuri zaidi ya Joshua toka awali kwa kumzidi nguvu na maarifa. Joshua alipewa nafasi kubwa ya kushinda pambano hilo na wengi kwa urahisi, huku wachanganuzi wakifananisha kilichompata bondia huyo sawa na walioyapitia mabingwa wa zamani Lennox Lewis na Mike Tyson, ambao pia waliwahi kupigwa na wapinzani wao ambao hawakupewa nafasi kubwa ya kushinda, ila waliushangaza ulimwengu wa masumbwi. Subscribe MCL Digital.